Kwanza kabisa nianze kwa kutoa pole sana kwa wananchi wa Tunduma kwa niaba ya serikali, na kipekee natoa pole sana kwa wafanyabiashara, jumuiya ya wafanyabiashara wa Tunduma, na kipekee zaidi natoa pole tena kwa wafanyabiashara wa soko la Manzese na hasa jengo ambalo limeteketea kwa moto pamoja na mali zake zilizokuwa ndani ya jengo hilo. Kwa kifupi, ndugu wananchi mliokusanyika hapa, tulipata taarifa za kuwepo moto katika soko la Manzese mapema alfajiri ya leo majira kama ya saa 11 kasoro, na kutokea hapo tulianza kuchukua hatua. Hatua tulizojaribu kuchukua wakati huo, kwanza kama kawaida ni jeshi la zimamoto kufika hapa. Kwa bahati mbaya kwa leo gari letu la zimamoto la kituo cha Tunduma limepelekwa Mbeya TEMESA kwa matengenezo. Kwa hiyo kilichokuwa kinahitajika sasa ni gari la zimamoto la Vwawa kutoka Vwawa lifike hapa, lakini tukawa pia tumefanya mawasiliano na Mbeya gari lao lifike, ambayo naamini bado lipo njiani, lakini wamerespond. Na washukuru, japokuwa kazi ya awali iliyopaswa kufanywa imekwisha kufanywa na jeshi la zimamoto la Songwe kwa maana ya Vwawa kwa kushirikiana na wa hapa Tunduma. Lakini pia tuliwasiliana na zimamoto upande wa jirani. Mimi mwenyewe nilifanya jitihada za kuwasiliana na mkuu wa wilaya ya Nakonde, lakini gari lao halipo Nakonde, lipo Lusaka. Waswahili wanasema siku ya kufa nyani miti yote huteleza, kwa sababu hata wao sio kawaida gari likabakia huko, lakini gari likawa lipo Lusaka. Kwa hiyo ndicho kilichojitokeza. Lakini nini kimefanyika? Kipekee sana ni shukuru jeshi la zimamoto ambao pamoja na kwamba walikuwa Vwawa walijitahidi kufika mapema, na walipofika hapa kwa kushirikiana na ninyi wenyewe mliokuwepo, wafanyabiashara na baadhi ya watu wenye nia njema wa Tunduma, wakafanikiwa kudhibiti moto. Kama serikali, kwa nini nasema wamefanikiwa kudhibiti moto? Wote mnaona miundombinu ya soko la Manzese ilivyo hapa. Soko la Manzese tuna maduka 746 na namna yalivyokaa, kwa kweli moto kutoka jengo moja kwenda jingine ni jambo rahisi mno, lakini wameudhibiti moto, umeishia kwenye jengo moja, jengo lenye vyumba 43, hilo nyuma yetu au mnalolitazama ninyi. Katika vyumba 43, vyumba vilivyokuwa vikifanya kazi ambavyo tunavitambua kwamba vinafanya kazi, maana yake ni maduka yenye mali ndani yake, ni vyumba 33. Kwa hiyo ina maana maduka yanayofanya kazi ambayo tunasikitika kwamba yameteketea ni maduka 33 pamoja na vyumba 10 ambavyo tunategemea havikuwa na mali ya kiduka ndani, lakini ni vyumba. Kama serikali tunaelekeza jeshi la zimamoto, jeshi la polisi pamoja na vyombo vingine kama TANESCO wafanye uchunguzi ili kujua chanzo cha moto. Tutataka taarifa hiyo, na tukapopewa taarifa tutawajulisheni.
Na taarifa inatusaidia kama serikali kuchukua hatua ili kuzuia matukio kama haya baadaye. Lakini pia naomba nitumie nafasi hii kushukuru kipekee jeshi la polisi. Walipokea maelekezo, lakini nje ya maelekezo walikuwa tayari eneo la tukio kwa ajili ya kuchukua wajibu wao, kuzuia vibaka wasitumie mwanya wa janga la moto kufanya uhalifu kwa maduka mengine. Na nyinyi ni mashahidi, mnaweza kuona tukio la safari hii uhalifu huo hujafanyika kwa kiwango kikubwa, na tulielekezana polisi watoe ulinzi kwa wafanyabiashara ambao wanaokoa mali zao, wakati huo huo wazuie vibaka wanaotumia kisingizio kuvunja maduka ili waweze kufanya uhalifu. Kwa hiyo natumia nafasi hii kipekee kabisa kutoa shukrani kwa jeshi la polisi, lakini nitumie nafasi hiyo hiyo kuwashukuru wananchi wa Tunduma. Kwa kiwango kikubwa mmeonyesha ustaarabu kwenye janga hili. Wengi walijitahidi kuelewa na kushirikiana na vyombo vyetu vya usalama kutojielekeza kwenye uhalifu au kusaidia kuzuia uhalifu, na hatimaye ni kweli tumepata hasara ya maduka 33, lakini maduka mengine zaidi ya 700 yamebaki salama. Kwa hilo tunamshukuru Mungu na vyombo vyetu na wananchi walioshiriki kuhakikisha hilo. Baada ya kusema hayo, sasa kinachoendelea sasa ni kwamba moto umedhibitiwa, na kwa kuwa moto umedhibitiwa, tunaendelea kuudhibiti kabisa kwamba tunapotoka hapa kusiwe na sababu yoyote hata angalau ya moto tena kuanza ukaleta madhara mapya. Sasa niwaombe wananchi wa Tunduma, sasa niwaombe wananchi wa Tunduma kwamba viachie vyombo viendelee kufanya kazi na shughuli za kawaida za mji wa Tunduma zirejee, ziendelee. Nina maana kwamba maduka yafunguliwe, yaendelee na kazi. Kama kuna mtu anafanya shughuli zake, aendelee na kazi zake kama kawaida, isipokuwa tutahitaji hapa wabaki wale wafanyabiashara wamiliki wa maduka yaliyoathiriwa pamoja na sisi viongozi na vyombo vingine ambavyo sasa vina kazi ya kufanya. Kwa hiyo baada ya kuzungumza na ninyi, kabla sijawaaga, kwa maana ya kuaga nyinyi mtawanyike, mimi nabaki hapa hapa. Nitoe salamu za mkuu wa mkoa wa Songwe. Mkuu wa mkoa wa Songwe alikuwa safarini Dodoma kikazi, na leo alikuwa anarejea. Alitegemea kuwa na ratiba pale Iringa, lakini Mafinga, lakini kwa sababu ya tukio hili ameahirisha, yuko njiani anakuja. Amesema niwape pole sana, na mara atakapofika ataungana na sisi hapa kujua uharibifu uliotokea na hatua zaidi ambazo tunapaswa tuzichukue mbele ya safari. Maana moja ya changamoto ambazo nisitafune maneno kwa kuwa naona mpo wengi hapa ni kwamba miundombinu yetu sio rafiki, majengo yetu yamebanana sana, vichochoro vimezibwa. Tutahitaji mbele ya safari tujadiliane kwa pamoja kwa ajili ya future ya mbele iliyo njema kwa biashara zetu, na sio kwa soko hili tu, ni kwa masoko yote. Mungu akitupa uzima, lazima tuchukue hatua zinazotekelezeka. Zitaumiza kidogo, lakini zitakuwa na faida.